Miongoni mwa yale tutakayoyatupia jicho jioni hii kwa kina ni kuanza kwa mkutano wa kila mwaka wa Jukwaa la Uchumi Ulimwenguni ama WEF. Mkuu wa shirikisho la soka Burundi Reverien Ndikuriyo ateuliwa kukiongoza chama tawala cha CNDD-FDD. Na raia nchini Uganda waikumbuka miaka 8 ya utawala wa Idi Amin Dada, ikiwa imetimia miaka 50 tangu alipoongoza mapinduzi yaliyomwondoa rais wa kwanza Milton Obote. Tuandikie pia ujumbe wako msikilizaji, baada ya kusikia taarifa ya habari, lakini pia ripoti zetu ambazo tunakuletea wakati huu. Mimi ni Lilian Mtono. Tunaanzia kuangazia huu mkutano wa kimataifa wa Jukwaa la Uchumi Duniani WEF ambao hii leo umefunguliwa kwa njia ya video. Rais wa China Xi Jinping, ambaye taifa lake linaonekana kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi, ameufungua mkutano huo. Masuala yatakayojadiliwa kwenye mkutano huo ni pamoja na janga la COVID-19. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Rais wa China Xi Jinping ametahadharisha kuhusu kile alichokiita kuwa ni mwanzo wa vita vipya baridi na ametoa wito wa mshikamano wa kimataifa kwa ajili ya kupambana na janga la virusi vya korona.
但我们坚信，寒冬
Mwaka uliopita ulikumbwa ghafla na janga la COVID-19. Afya ya umma iliathirika vibaya ulimwenguni kote na kulishuhudiwa mdororo mkubwa wa kiuchumi duniani. Ulimwengu ulikumbwa na mizozo kadhaa ambayo ni nadra kutokea ulimwenguni.
进步，浴火重生。
Ratiba ya kikao cha leo itaiangalia taswira ya uchumi wa ulimwengu, huku watunga sera wa Ulaya wakiwemo mkuu wa Benki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde na mawaziri wa uchumi wa Ufaransa na Ujerumani Bruno Le Maire na Peter Altmaier wakijadili mbinu za kurejesha ukuaji wa uchumi. Rais wa Marekani Joe Biden hatohudhuria mkutano huo wa wiki nzima kwa sababu anakabiliana na changamoto za dharura na ngumu nchini mwake. Biden atawakilishwa kwenye mkutano huo na mshauri wake wa masuala ya afya na janga la virusi vya korona Anthony Fauci na John Kerry ambaye ni mjumbe maalum wa mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi wakubwa kutoka Ulaya watakaohudhuria ni kansela wa Ujerumani Angela Merkel, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Rais wa Urusi Vladimir Putin atahutubia pia mkutano huo. Nchi za Asia pia zinahudhuria mkutano huo unaojulikana kama wiki ya mjini Davos. Mbali na rais wa China, rais wa Korea ya Kusini na mawaziri wakuu wa India na Japan pia wanahudhuria. Kama kawaida, tangu lilipoasisiwa jukwaa hili la Davos miaka 51 iliyopita, kutakuwa pia na mikutano ya faragha miongoni mwa wakuu wa makampuni ya biashara na viongozi wa serikali kuhusiana na vitega uchumi. Mada nyingine muhimu itakayojadiliwa wiki hii ni ongezeko la tofauti ambazo zinahatarisha mshikamano wa jamii ulimwenguni. Kwenye ripoti yake ya mwaka iliyotangazwa leo Jumatatu, shirika la kimataifa linaloendesha harakati za kupinga umasikini Oxfam lilitoa mwito wa kuongeza kodi kwa watu na makampuni tajiri ili kupambana na ukosefu wa usawa ulimwenguni. Shirika la Oxfam linasema kuna mabilionea waliojirundikia fedha nyingi mnamo kipindi cha janga la virusi vya korona.
Na tukiachana na ripoti hiyo kuhusiana na huo mkutano ambao umefunguliwa hii leo wa Jukwaa la Uchumi Duniani, tunaelekea sasa huko nchini Kenya. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia baada ya makabiliano makali kati ya wanajeshi wa Kenya kwa kushirikiana na wapiganaji wa jimbo la Somalia la Jubaland wanaopambana na wanajeshi wa serikali ya Somalia katika mji wa Beled Hawo. Hata hivyo, waziri wa usalama nchini Kenya Dr. Fred Matiang'i amekanusha kuwepo kwa hali tete katika mji wa Mandera unaopakana na Somalia. Kutoka Nairobi, Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Taarifa za kijeshi za Somalia zimenukuliwa zikisema kuwa makabiliano hayo yalitokea mapema leo asubuhi baada ya waasi kuvuka mpaka wa Kenya na kuingia nchini humo. Waziri wa habari wa Somalia Osman Dube amesema kuwa aliona miili ya takriban watu 10 wakiwemo watoto watano ikiwa na alama za risasi. Serikali ya Mogadishu imesema kuwa wanajeshi wake waliokabili waasi hao wanaopata mafunzo nchini Kenya na kuushambulia mji wa Beled Hawo. Kwenye taarifa yake, Somalia imedai kuwa Kenya na wafadhili waasi ili kuyumbisha taifa hilo ambalo limekuwa likishuhudia wasiwasi na mapigano yenyewe kwa wenyewe kwa muda sasa. Hata hivyo, Waziri Matiang'i anashikilia kuwa mapigano hayo hayajauathiri mji wa Mandera kwenye mpaka wa Kenya na Somalia.
I'm not aware of any unusual threat to
Sina habari zozote kuhusiana na kitishio chochote cha usalama kisicho cha kawaida kati ya Kenya na Somalia.
Changamoto tunayokabiliwa nayo ni ya kikundi cha Al-Shabaab.
Waziri huyo ameyasema hayo wakati akikutana na mwenzake wa Uingereza Ben Wallace, ambapo Uingereza imeahidi kuisaidia Kenya kukabiliana na ugaidi na masuala ya usalama. Wallace aliafiki kuwa Kenya ni mshirika muhimu katika vita dhidi ya ugaidi kwenye kanda hii ya pembe ya Afrika. Mapigano hayo yanajiri huku mkwamo wa uchaguzi ukishuhudiwa nchini Somalia. Juma lililopita serikali ya Kenya iliunda kamati ya kujaribu kutafuta ufumbuzi wa mikwaruzano kati yake na Somalia, kwani mataifa haya yalivunja mahusiano yao ya kidiplomasia. Huku hayo yakijiri, wakazi wa Mandera inayopakana na Somalia wanaishi kwa wasiwasi, kama anavyosema mbunge wa Mandera Mashariki Hassan Omar Mohamed.
Makabiliano yaliyotokea leo asubuhi katika mji wa Beled Hawo yamesababisha hali ya taharuki miongoni mwa watu wa mji wa Mandera.
Majimbo ya kaskazini mwa Somalia, Jubaland na Puntland, yamekataa kushiriki kwenye uchaguzi huo kutokana na mgawanyiko wa uongozi katika serikali kuu ya Somalia. Mogadishu imeilaumu Kenya kwa kuishawishi Jubaland kutoshiriki katika uchaguzi huo. Kenya inahofia kuwa mapigano hayo mapya yanahatarisha maisha ya raia wa Somalia na huenda idadi ya wakimbizi ikaongezeka, hivyo kusababisha janga la kibinadamu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo, msikilizaji, lakini pia ninakukumbusha kwamba tunasikika moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tafadhali unaweza pia ukatufuatilia kupitia huko. Na tukirejea kwenye uchambuzi, tunaelekea sasa huko Burundi. Mkuu wa shirikisho la soka nchini humo Reverien Ndikuriyo ameteuliwa kukiongoza chama tawala cha CNDD-FDD. Mwanasiasa huyo aliyekuwa mkuu wa baraza la seneti katika utawala wa hayati Pierre Nkurunziza ni miongoni mwa vigogo wa chama hicho tangu kilipokuwa msituni. Hamida Isa anaarifu.
Umugumyabanga Ndikuriyo Reverien.
Ni katika kongamano la dharura la chama CNDD-FDD la siku ya Jumapili lililofanyika Gitega, mji mkuu wa kisiasa wa Burundi, ambapo Ndikuriyo aliteuliwa kukiongoza chama hicho tawala na hivyo kuchukua nafasi ya Rais Evariste Ndayishimiye. Baada tu ya uteuzi wake, Ndikuriyo alikula kiapo mbele ya wanachama waliomchagua na kuahidi kuendeleza mtangamano katika chama hicho na nchi nzima kwa ujumla. Pia amewataka wafuasi wa chama chake kuwa makini kwa kutoanguka katika mitego ya wale wanaokusudia kuvuruga ilani ya chama CNDD-FDD katika kuiendeleza nchi. Mwanasiasa huyo mpiganaji zamani wa kundi la CNDD-FDD lilipokuwa bado kundi la uasi, anatambulika kama mmoja ya vigogo wa chama hicho tawala nchini. Ndikuriyo anatambulika pia kama mchapakazi, ambapo kupitia matamshi yake mbalimbali hubaini kutowavumilia wasiowajibika.
Kuna makampuni ameona kwamba naweza kawekeza na akasaidia kuwekeza kwenye mpira ili na sisi tuendelee pole pole, sio kama nchi nyingine zina mabilioni ya hela, lakini pole pole tutafika.
Hapo Ndikuriyo akizungumzia uungaji mkono kutoka makampuni ili kuendeleza soka nchini. Ndikuriyo kachaguliwa kukiongoza chama hicho, wadhifa uliobaki wazi baada ya Rais Ndayishimiye kuchaguliwa kuwa rais. Tayari Rais Evariste Ndayishimiye amekaribisha uteuzi wa Reverien Ndikuriyo kama kiongozi wa chama CNDD-FDD na kumtaja kama shujaa.
Uyu ni intwari ku rugamba.
Huyu ni shujaa kwenye vita. Nilitembea na kuishi naye vitani, tukisaidiana, mmoja akipita hapa, mwingine pale, na hivi sasa ambapo Mungu amemnipa ni bahati kubwa, kwa sababu tunachangia fikra za kuliendeleza taifa.
Abanywanyi b'umugambwe.
Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 50 alizaliwa katika tarafa Kayogoro mkoani Makamba kusini mwa Burundi kwenye mpaka na Tanzania. Kwenye muhula wa pili wa utawala wa Nkurunziza, Ndikuriyo aliuongoza mkoa huo wa Makamba kama gavana kwa muda wa miaka 5 na kuimarisha ujirani mwema kati ya mikoa ya Burundi na ile ya Tanzania. Kulingana na sheria ya chama cha CNDD-FDD, ni kiongozi wa chama anayetakiwa kurithi kiti cha rais baada ya aliyepo mihula yake miwili kumalizika. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Bado tunaendelea kulizungukia eneo la Afrika Mashariki na tukielekea sasa huko Uganda. Imetimia miaka 50 tangu Idi Amin Dada alipoongoza mapinduzi ya kijeshi nchini humo yaliyomwondoa madarakani rais wa kwanza Milton Obote mwaka 1971. Waganda wanaokumbuka utawala wa miaka 8 wa Idi Amin kwa maoni mseto na hata wengine wakiulinganisha na wa Rais Yoweri Museveni ambaye ametawala Uganda kwa miaka 35. Kutoka Kampala, mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuletea ripoti ifuatayo.
Idi Amin Dada aliyekuwa mkuu wa majeshi alitumia fursa ya safari ya Singapore ya Rais Milton Obote kuipindua serikali. Kuna madai kuwa wawili hao walikuwa wameanza kutofautiana na kila mmoja akaanza kutomwamini mwenzie. Mzee Abdulatif Yusuf alikuwa mwanajeshi miaka hiyo.
Wakati Obote naenda Singapore, yeye anasema yeye anataka kuja kukuta nini kichwa ya Amin yuko nini, lakini askari support ya Amin walishinda hao na nguvu, wakapindua serikali.
Kumbukumbu kubwa ya dunia kuhusiana na ujio wa Idi Amin Dada katika siasa za Uganda mwaka 1971 ni pale alipowafukuza watu wa asili ya Asia, hasa Wahindi, kutoka nchi hiyo. Lakini kwa baadhi ya Waganda hicho kilikuwa kitendo cha uzalendo kilichowafungulia fursa wenyeji kushiriki moja kwa moja katika uchumi wa nchi, kwani ulikuwa umedhibitiwa pakubwa na Wahindi katika minyororo yote ya uzalishaji hadi mauzo ndani na nje ya nchi. Baadhi ya wananchi wanasema
Yanga ati Amini akatembea akagawia watu maduka wa nini, wengine alikuwa hana capital, wanaweka tu hizo matoke na hizo biazi ndio mwenye alikuwa wanauzanga kwa hizo duka.
Yeye alikuwa anajali kwa maisha ya wa Uganda.
Kwa kumlinganisha na Rais Museveni, Amin anasifiwa na baadhi ya watu kwa kuhamasisha wenyeji kujitegemea zaidi kujenga uchumi wa nchi badala ya kutegemea misaada, mikopo na uwekezaji wa kigeni. Utawala wake ulihakikisha kuwa miundombinu muhimu ya uchukuzi na uchumi kama vile huduma za reli, shirika la ndege na hata benki na vyama vya ushirika vilisimamiwa na serikali vimeanza kufufuliwa hivi karibuni. Mzee Abdulatif na Bwana Muhanga Robert wanaelezea zaidi.
Amin alikuwa anauza kahawa, ndiye nanunua naye vitu hizi.
Uzuri yetu tulipata business kwa sababu ya Amin alisema hakuna mtu wa Uganda anafanya kitu yote.
Chini ya utawala wake wa kijeshi, Idi Amin hakustahimili ufisadi na uzembe miongoni mwa watumishi wa umma, ila raia waliokuwepo enzi ya utawala wake wanamtazamo kuwa adhabu yake dhidi ya maovu hayo ilikiuka pakubwa haki za binadamu. Hii ni kwa sababu watu kama hao waliuawa hadharani mbele ya umma, pigwa risasi bila kufunguliwa mashtaka mahakamani. Tangu alipochukua madaraka mwaka 1971 na kuitangaza serikali yake kuwa ya kijeshi, Idi Amin alikabiliwa na upinzani mkubwa na uasi kutoka kwa makundi ya Waganda waliokuwa uhamishoni. Walipanga na kuendesha harakati zao kutoka nchi jirani, hususan Tanzania. Mojawapo ya makundi hayo lilikuwa lile la Fronasa lililoongozwa na rais wa sasa Yoweri Museveni. Idi Amin alifariki dunia Agosti 16 mwaka 2003 huko Jeddah, Saudi Arabia. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na tunamalizia uchambuzi jioni hii tukielekea huko nchini Tanzania. Wataalamu wa masuala ya utafiti wa kilimo cha mboga na matunda kutoka mataifa mbalimbali duniani wamesema Afrika inahitaji mikakati ya kuhamasisha matumizi ya mboga za asili ili kuepuka magonjwa yatokanayo na upungufu wa vitamini mwilini. Mwito huo umetolewa katika mkutano wa kimataifa kati ya wasomi na wanafunzi wa vyuo vikuu, ambapo pamoja na masuala mengine wanajadili kitisho cha kupotea kwa mbegu za mboga zenye asili ya Afrika. Veronica Natalis na ripoti hii.
Zipo tafiti nyingi ambazo zimefanywa kwa kipindi cha kati ya miaka 20 hadi 30 iliyopita zinazoelezea umuhimu wa vitamini zinazopatikana katika mboga na matunda zenye asili ya Afrika pamoja na faida zake hasa katika kupambana na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa vitamini katika mwili wa mwanadamu. Dr. Rafu Ruthat, mkuu wa taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa mbegu za mboga za asili nchini Kenya, anasema miongoni mwa tafiti hizo ambazo nyingi zimefanywa na mashirika binafsi ya ndani na ya kimataifa zinabainisha faida za kutumia mboga za asili na kitisho cha kupotea kwa mbegu zake pamoja na hasara za kiafya hasa kwa vizazi vijavyo. Hata hivyo, Dr. Ruthat anasema tafiti nyingi hazipewi kipaumbele.
Because traditional vegetables, everybody eats them.
Kila mtu anakula mboga, lakini mboga za asili hazipewi kipaumbele, zinatazamwa kama chakula cha watu wa daraja la chini. Lakini niseme tu kwamba mboga za asili za Afrika zina vitamini nzuri zinazofaa katika mwili wa mwanadamu, hasa kwa watu ambao wanaugua ugonjwa wa utapiamlo walio zaidi katika nchi zinazoendelea zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Tunatakiwa kuhamasisha sana ulaji wa mboga za asili ya Afrika.
So we have to promote the traditional vegetables.
Mboga za asili ya Afrika ni miongoni mwa biashara ambayo Afrika inajivunia kuuza katika mataifa kadhaa duniani ikiwepo Ulaya na Marekani. Amina Ahmed ni mtafiti kutoka Tanzania anayefanya kazi katika mradi unaodhaminiwa na Wizara ya Kilimo na Chakula ya nchini Ujerumani.
Kwa sisi tunachokifanya katika mradi wetu ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuongeza thamani ya hizo mboga na kuzifanya ziwe na walaji wengi, lakini mbili ni kuangalia ni kwa namna gani teknolojia zetu zinahifadhi virutubisho asilia ambavyo vilivyokuwa kwenye mboga hizo.
Wenyeji wa mkutano huo ambao ni taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa mbegu za mboga za asili, yani World Vegetable Center, imewakumbusha wadau wote wa kilimo cha mboga na utafiti kuunganisha nguvu ili kuendelea kutunza mbegu hizo za asili. Dr. Gabriel Rugalema ni mkurugenzi wa taasisi hiyo eneo la Mashariki na Kusini mwa Afrika.
Tumeitisha mkutano huu kwa sababu ya mazao yetu ya mboga mboga za asili yako katika hatari ya kutoweka na kupotea, na vile vile umuhimu wake katika mifumo ya chakula hapa barani Afrika.
Mkutano huo wa siku 3 unahudhuriwa na wasomi kutoka nchi mbalimbali duniani zikiwepo Benin, Ghana, Kenya, Nigeria pamoja na nchi za Asia, Ulaya na Marekani. Veronica Natalis, DW, Arusha.